Fundamento.
Mule mule.
Yes, Gidi.
Niambie.
Mimi nakwambia Gidi, kuna hili swala la mke wako labda ama mpenzi wako mkienda naye kwa daktari, ama daktari ambao wanakagua kagua wanawake, wanaitwa sijui gynecologist. Sasa kuna kisanga kimetokea Mombasa.
Hapa Mombasani hapa.
Mombasa tu. Sasa kuna anasikia gynecologist moja, sitamtaja jina. Yaani kazi yake akienda kukagua kina mama pale, anawaomba. Anagagua na mwambia sasa vipi wewe? Ah, sasa Anaomba vitu.
Anaomba nini?
Sasa wanaomba nini? Anaomba nyanya. Sasa namwambia vipi wewe? Na unajua gyno lazima afanye vitu vyake pale kuchunguza mwanadada vipi. Sasa nasikia alikuwa na hiyo tabia sana. Sasa kuna mama moja alikuwa tayari kila siku anamwambia vipi? Wewe vipi? Mama anamwambia ndakupa tu usijali wewe.
Yaani anaomba washiriki ngono.
Exactly. Sasa ule mama kila siku anamsumbua tu. Ati wewe vipi? Mama akamwambia ngojea bana. Sasa kidogo ule mama siku moja akamwambia leo ndio siku basi. Ah, ule gyno naye kuingia pale haraka haraka, mama akamwambia la, mbona wangojea? Toa nguo zako mvipi wewe? Unajua Mombasa vile tuwazungumza wewe. Mbona toa toa haraka, wanaambia kila siku ataka, kumbe wataka nini sasa?
Haya.
Mbona hujatoa? Daktari haraka haraka ule akatoa na yeye haraka yake. Ule mama akamwambia hebu subiri kidogo pale. Akatoka kidogo akaja zile nguo zake. Unajua ilikuwa ni karibu 12 floor. Akachukua zile nguo za daktari akatupa chini.
Ah, kwa dirisha.
Sasa daktari uko uchi wa mnyama. Alafu ule mama akamwambia adabu yako utaipata. Nikwambia siku zote unzoea watu. Sasa kitu cha ajabu jini. Ule atoka daktari ule mwanadada si akatoka. Sasa ule reception anakuja kuambia daktari next patient. No, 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 wait. Ilitokea kisanga. Daktari sasa hajui afanye nini na ndugu yangu.
Ati ngoja ngoja.
Ati ngoja.
Ngoja kidogo.
Anamwambia, what is happening doc? There is a next patient. No, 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 wait.
Za Ghost.